Umefanikiwa kumwona? Ndiyo, nimefanikiwa kumpa dawa. Amekunywa? Ndiyo, amekunywa na ameweza kuongea vizuri. Anaendeleaje lakini? Anaendelea vizuri na ameshaanza safari kutoka msituni. Kikubwa ninachofurahi hawajamkata ulimi, ila hakumbuki chochote. Hakumbuki chochote? Ina maana hata wewe hakukumbuki? Ndiyo, anikumbuki, lakini nimempatia dawa ya kuweza kurudisha kumbukumbu. Sawa. Unafikiria atatoka bila kuonekana? Hilo ndiyo naliwaza. Fikiria kuhusu hilo.
SITU ameniambia niondoke na sijui naelekea wapi, na hapa nilipo sijui ni wapi, na mwisho wangu sijui utakuwa ni nini.
Kwa nini umemwambia Magungunya? Kwa nini umemwambia Magungunya? Kwa nini umemwambia Magungunya?
Kwa nini umemwambia Mabungunyu? Kwa nini umemwambia Mabungunyu?
Hivi hapa porini nimefikaje? Nahisi njaa na kiu, sijui chakula nitapata wapi. Angalau nimepunguza njaa kidogo, lakini kiu. Hapa porini maji nitapata wapi?
Kwa nini umemwambia Mabungunyu? Kwa nini umemwambia Mabungunyu? Kwa nini umemwambia Mabungunyu?
Wanasema magome ya miti huliwa, ngoja nijaribu.
Ina maana hakuna mkojo hata kidogo?
Kwa nini umemwambia Mabongonya? Kwa nini umemwambia Mabongonya? Kwa nini umemwambia Mabongonya?
Pole na uchovu.
Ah, ndo hivyo hivyo tu. Kiu na njaa vinanisumbua.
Sawa, jitahidi kama nilivyokuambia.
Sidhani kama nitafika. Nahisi safari yangu itaishia hapa hapa.
Usikate tamaa, hapa safari ndo kwanza umeanza.
Safari ndo kwanza nimeianza. Hapa nilipo ndo kwanza safari nimeimaliza. Siwezi kuendelea tena. Nimechoka, kiu, njaa na sielewi naelekea wapi. Acha nifie hapa hapa.
Usikate tamaa, jipe moyo, naamini utashinda.
Ni kweli nashinda njaa na sio safari. Ni bora ungeniacha huko huko, maana nilikuwa sijui chochote. Hapa sioni unachonisaidia zaidi ya kunipoteza tu.
Najua.
Kwa nini umemwambia Mabongonya? Kwa nini umemwambia Mabongonya? Kwa nini umemwambia Mabongonya? Kwa nini umemwambia Mabongonya?
Lakini samahani kwa swali ninalotaka kukuuliza.
Niulize tu, usiogope. Mimi nimeamua kukusaidia kwa moyo mmoja.
Naelekea mpaka wapi? Hapa nilipo sijui niko wapi.
Asante kwa swali lako zuri. Kwa sasa sitakwambia chochote. Baadaye utapata kumbukumbu, hata mimi utanikumbuka vizuri. Sio mara ya kwanza kuniona.
Hilo nakumbuka. Mara ya kwanza tulionana pale uliponipa dawa.
Hapa sio mara ya kwanza, unanifahamu vizuri sana, ila kwa sasa huwezi kunikumbuka.
Kwa nini umemwambia Mabongonya?
Na wewe tulishaonana zaidi ya pale uliponipa dawa. Tulionana wapi kwingine?
Za kuonana huku porini? Hapana, Ila baadaye utakapoijiwa na kumbukumbu zako utajua yote, na mimi utanikumbuka tulianza kuonana wapi. Naondoka, sitarudi mapema. Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, asante kwa chakula.
Asante kwa kushukuru. Huu ni wajibu wangu wa kukufikisha salama uendako. Nakutakia safari njema huko uendako.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza. Hili pori letu hili. Wewe umefuata nini hapa? Kwa kuwa umejileta mwenyewe, unastahili kifo.
Umenishtua SITU, umerudi saa ngapi?
Pole kwa kukushtua.
Nimeota ndoto mbaya sana.
Pole sana, simama tuongee. Mbona unatetemeka?
Umenishtua sana. Sikutegemea ungerudi mapema.
Kwa nini?
Ulisema hautarudi mapema. Kutokea kwako ghafla umenipa wasiwasi sana.
Ondoa shaka, nimekuahidi mwenyewe kukusaidia. Siwezi kubadilika. Msaada wangu upo pale pale. Kuna kitu muhimu nilisahau kukupatia, ndiyo maana nimerudi.
Kitu gani?
Unajua huku porini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukuzuru. Kuna wanyama wakali, watu wabaya, kuna wachawi mambo yao kuja kufanyia humu, hususan ni nyakati za usiku. Baya au wanyama wakali.
Sawa.
Sasa nisikilize nikueleze faida ya hayo mafuta. Hayo mafuta yana faida nyingi sana. Mfano, ukikutana na wanyama wakali hawawezi kukuzuru kwa sababu harufu yako haifanani na binadamu. Unasikia? Hayo mafuta ni ya kichawi.
Kwa hiyo na mimi nimekuwa mchawi?
Wewe sio mchawi, ila hayo mafuta ndio ya kichawi.
Mm.
Unaweza kwenda. Kazi unaifanya vizuri. Mambo madogo hayo kwangu. Najua, lakini kuna jambo umesahau. Jambo gani? Nimempatia mafuta ya kichawi ya kumfanya asionekane na mtu yoyote, hata mchawi. Umefikiria kwamba hata wewe hutamuona? Nimemwekea alama ambayo itanifanya nijue alipo. Kumbe una akili sana. Ondoa shaka, Mwasiti atafika salama. Masharti ya hiyo dawa umempatia? Jipake hayo mafuta. Huyo sio mnyama mkali, hana madhara yoyote.
Sawa.
Nisikilize kwa makini, kuna kitu nilisahau.
Kitu gani?
Masharti ya hayo mafuta niliyokupatia. Hayo mafuta ukishayapaka hauruhusiwi kudondokea na maji ya aina yoyote. Huruhusiwi kunawa maji yoyote mpaka utakapofika safari yako. Ukiwa umejipaka hayo mafuta, hata mimi sitakuona, isipokuwa kuna alama nilikuwekea, ndiyo itanionyesha ulipo.
Lakini Situ, nina maswali kadhaa ya kukuuliza.
Shaka ondoa, we uliza tu.
We uliza tu.
Umesema niende tu na mwili wangu usipatwe na maji. Sasa ikitokea mvua imenyesha na hapa porini hamna pa kujikinga, nitafanyaje?
Ukiona mvua utajipaka ile dawa niliyokupatia mwanzo.
Sawa.
Wewe endelea na safari yako, japo ukikutana na msukosuko njiani, naamini itakusaidia hiyo dawa.
Lakini.